Mtu mmoja afariki dunia kwa kushindana kunywa pombe. Mtu mmoja mwenye ushawishi mtandaoni aitwaye Sana Kimakoli kutoka nchini Thailand amefariki dunia baada ya kukubali kushindana kunywa pombe aina ya whisky kwa haraka haraka kwa malipo ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Imeelezwa kuwa Thanaki alikubali kunywa chupa ya whisky yenye ujazo wa milimita 350 mbele ya umati wa watu kwenye sherehe ambapo baadhi ya watu walikuwa wakimshangilia na kuchukua video za tukio hilo ambazo tayari zimesambaa mitandaoni. Baada ya kunywa kwa kiasi pombe hiyo, Thanaki hali yake ilibadilika ambapo alijikuta akitapika kabla ya kupoteza fahamu na kukimbizwa haraka hospitalini, lakini alifariki dunia baadaye kutokana na kuzidiwa na pombe hiyo. Ni taarifa kutoka huko Thailand. Hatimaye mtu mmoja mwenye ushawishi mtandaoni aitwaye Thanaki Mukuli kutoka nchini Thailand amefariki dunia baada ya kukubali kushinda na kunywa pombe aina ya whisky kwa haraka haraka yenye malipo ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Gari la teketea moto na kuua watu sita huko Ruvuma. Watu sita wakiwemo walimu wanne wamefariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kutoka kijiji cha Lumaku kata ya Upolo kuelekea Kilosa wilayani Nyasa kupinduka katika mteremko wa Chunya wilayani Mbinga mkoani Ruvuma na kuteketea kwa moto, ambapo hadi sasa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana. Waliofariki kati yao ni walimu wanne wa shule ya msingi Lumaku mkoani Ruvuma, mfamasia mmoja na dereva wa gari hiyo aina ya Noah waliotumia, ambapo dereva huyo ni mume wa mwalimu mmoja aliyefariki dunia. Watu hao walikuwa wanaelekea Nyasa katika shule ya sekondari Limbo kikazi kwa ajili ya kufanya usaili wa kusimamia zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura. Akiongea katika eneo la ajali, katibu tawala wilaya ya Nyasa Salum Ismaili amewashukuru wananchi kwa kujitokeza katika eneo ilipotokea ajali hiyo na kutoa msaada. Amewaomba ndugu wa marehemu kwenda kupima DNA kwa ajili ya utambuzi wa miili hiyo ambapo imehifadhiwa katika hospitali ya Mbinga mkoani humo. Ni taarifa kutoka Ruvuma. Hatimaye watu sita wakiwemo walimu wanne wamefariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kutoka kijiji cha Lumaku kata ya Upolo kuelekea Kilosa wilayani Nyasa kupinduka katika miteremko ya Chunya wilayani Mbinga mkoani Ruvuma na kuteketea kwa moto, ambapo hadi sasa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana. Jeshi la ua watu 10 kimakosa nchini Nigeria. Jeshi la Nigeria limewaua watu 10 kimakosa baada ya ndege ya jeshi hilo iliyokuwa ikifuatilia majambazi katika vijiji viwili iliyoshambulia kimakosa katika eneo la kaskazini magharibi mwa Sokoto. Gavana wa jimbo hilo Ahmed Alivu amesema raia wengine kadhaa wamejeruhiwa kwenye mkasa huo na kusema kuwa jeshi lilikuwa na dhamira ya kupambana na makundi ya wahalifu wenye silaha, lakini waliwapiga mabomu kimakosa watu wasio na hatia. Gavana Alivu aliongeza kusema kuwa serikali itashirikiana na mamlaka zingine kuchunguza operesheni ya kijeshi iliyosababisha vifo vya watu 10 vijiji viwili vya Gidan Sama na Luntiwa katika jimbo hilo. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye jeshi la Nigeria limewaua watu 10 kimakosa baada ya ndege ya jeshi hilo iliyokuwa ikifuatilia majambazi katika vijiji viwili iliyowashambulia kimakosa katika eneo la kaskazini magharibi mwa Sokoto. Ya Bruno ndo asimulia sakata zima la kutekwa. Mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo kwa mara ya kwanza amesimulia kwa kirefu tukio lake la kutekwa kwake alfajiri ya Disemba mosi mwaka 2024 katika stendi ya mabasi ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Kigoma kisha kutupwa Coco Beach usiku wa tarehe hiyo hiyo akiwa na majeraha na maumivu makali. Nondo amesema kwenye basi alipanda kutoka mkoani Kigoma alikaa siti moja na msichana aliyetambua kwa jina moja tu la Priska, ambaye wakiwa safarini walibadilishana namba na kupiga stori mbalimbali, lakini kila akitafakari tukio lake la kutekwa anahisi huenda msichana huyo alikuwa miongoni mwa waliofanikisha kutekwa kwake. Bakari Chichumba alifika anapoishi Nondo na kufanya naye mahojiano maalum, kisha wamefika hadi Coco Beach, eneo ambapo Nondo alitupwa, kisha kutembea kwenye pori dogo na kutokea bichi hadi barabara na kuomba msaada, ambapo alimpata dereva bodaboda aliyemsaidia kufika makao makuu ya ofisi za ACT Wazalendo. Nondo ameendelea kutoa kauli, walinipiga na kuniambia niache mdomo.
Na kukosoa kosoa pamoja na kuniandikia na kuniambia nisisubutu kuongea na chombo chochote cha habari au mtu yoyote kumsimulia kilichonipata, wakisema kama nitafanya hivyo wakiniteka tena wataniua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo kwa mara ya kwanza amesimulia kwa urefu tukio la kutekwa kwake alfajiri ya Disemba mosi mwaka 2024 katika stendi ya mabasi ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Kigoma, kisha kutupwa Coco Beach usiku wa tarehe hiyo hiyo akiwa na majeraha na maumivu makali.